Mzee vipi mzee unazingua bwana? Oya vipi mzee unazingua? E bwana, hayo ni maneno ambayo Jinako alikuwa akimwambia Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kuanza kufanya vurugu humo ndani ya boti. Hii ni kupelekea kwa Diamond Platnumz kuweza kunywa pombe nyingi na kumfanya aweze kulewa. Jambo hili limeendelea kutendi katika mitandao ya kijamii baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kuonekana katika moja ya video akiwa anakunywa pombe akijidunga pombe nyingi na kuweza kusababisha pombe hizo kuweza kumvuruga kichwa na kuanza kutamka maneno mabaya, maneno ambayo yaliweza kuwakera watu wengi sana, ikiwemo mpenzi wake huyo Zuchu humo ndani ya boti, na Zuchu kuanza kushangaa kile ambacho Diamond Platnumz kimeweza kumpata ghafla tu kuweza kubadilika na kuanza kurusha maneno makali, maneno ambayo yaliweza kuwachukiza watu wengi sana humo ndani ya boti na kutaka kuanza kumzingua Diamond Platnumz baada tu ya kuweza kulewa pombe nyingi ambazo alikuwa akinywa humo ndani ya boti. Hili ni jambo kubwa ambalo kwa sasa limeendelea katika mitandao ya kijamii, Diamond Platnumz kuanza kurusha maneno makali humo ndani ya boti na kutokuogopa mtu yoyote baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kunywa pombe. Kama unavyomuona hapo, alikuwa akijidunga pombe aina ya Serengeti Lite na alianza kurusha maneno baada tu ya pombe hizo kuweza kumpanda kichwani, kitu ambacho kilimfanya Zuchu aweze kuchukia na kukasirika sana kwa kitendo ambacho Diamond Platnumz anakifanya humo ndani ya boti. Na Zuchu alianza kusema kwamba unaniaibisha wewe mwanaume, haya unayafanya sio mazuri, hebu kaa utulie. Na hii ni baada ya Diamond Platnumz kuanza kurusha maneno makali za kuwatukana watu, kitendo ambacho pia hata mlinzi wa Diamond Platnumz akashindwa kujizuia, akataka kuweza kumchenjia, ila aliweza kukumbuka kwamba yule ni bosi wake, kibarua kitaota nyasi, akawa amekaa ametulia kimya. Lakini kuna msanii mmoja ambaye ni Jinako aliweza kumwambia kwamba babu vipi babu, unazinguana babu vipi, mbona unazingua mzee humo ndani ya boti, kitendo ambacho kiliweza kuwakera watu wengi sana na kuamua kuanza kujibizana maneno makali humo ndani ya boti na kuweza kuzua taharuki kubwa, ugomvi kidogo uweze kutokea baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kuonekana akiwa amelewa. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza siku ya leo baada ya msanii Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa kuweza kuonekana akiwa amelewa humo ndani ya boti na kuweza kuwashangaza watu wengi sana, akiwemo mpenzi wake Zuchu, kuweza kuzua taharuki kubwa na kuweza kushindwa kujizuia kuanza kumwashia moto Diamond Platnumz kwa sababu anamwaibisha kweli kweli, kitendo ambacho amekifanya sio kizuri cha kuweza kunywa pombe nyingi na pombe hizo kuweza kumpanda kichwani. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nami.